Tunaelekea Garissa sasa ambapo biashara zilitatizwa leo mjini humo baada ya maafisa wa jeshi kulipua kilipuzi kilichokuwa kimetegwa katika barabara ya Kismayu. Maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu kuwazuia wananchi waliotaka kushuhudia mlipuko huo. Bado haijabainika ni nani aliyetega kilipuzi hicho.
Maafisa wa vikosi tofauti vya kiusalama wamelazimika kushika doria katika kila pembe ya mji wa Garissa baada ya watu wasiojulikana kutega kilipuzi katika kaunti hii. Kilipuzi hiki kiligunduliwa na wenyeji muda mfupi baada ya swala ya Jumaa, na bila kupoteza wakati wataalam wa mabomu walifika eneo hili na kukitegua. Ni kilipuzi kinachokisiwa kutegwa jana usiku nje ya lango la shule ya upili ya vijana ya Garissa. Akizungumza na wakazi katika eneo la tukio, naibu wa kamishna wa Garissa Dominic Chenza alisema ushirikiano wa wananchi na serikali sasa umeanza kuzaa matunda.
Hii device ni ya nne ile tumepata katika mwezi huu umeisha wa tano.
Mwaka uliopita maafisa wawili wa kijeshi walipigwa risasi papo hapo na watu wasiojulikana. Wiki mbili zilizopita kilipuzi kama hiki kilitegwa kando ya uwanja wa shule ya upili ya Boys Town. Hamza Yusuf, KTN leo katika kaunti ya Garissa.